Called the Mount Kenya region will deal with traitors for the next 50 years. Hakuna mtu atasaliti hii jamii miaka 50. We are going to send a very strong signal kwa wale wote wamesaliti jamii ya Mlima Kenya. Wale wote wameuza jamii tumbo zao, tutawashughulikia. Pamoja na William Ruto tutafukuza nyinyi yote pamoja, one way, mwende nyumbani.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mojawapo taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, leo hii ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kuwa na mahojiano ya moja kwa moja kati yake pamoja na runinga ya KTN Prime. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, leo hii mida ya saa 3 usiku Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya KTN, ambapo anatarajiwa kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza, kinyume na jinsi ambavyo mahojiano ya hapo awali yaliweza kukosolewa baada ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuzungumza nyumba ya nyumbani, ambayo baadhi ya Wakenya iliweza kuwa vigumu kwa wao kumwelewa. Je, ni kipi ambacho Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kukiandalia? Ataweza kuzungumzia kuondolewa ofisini kwake Jaji Mkuu Martha Koome, jambo ambalo ametokea kulipinga. Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, like, subscribe, comment. Kwa taarifa zingine tutaweza kukuletea hapo baadaye. Bye bye until the next video.